Kuna operesheni ambayo ilichezwa kimya kimya alfajiri ya leo, ambapo operesheni hii ndiyo sababu maandamano hayakufanikiwa. Baada ya siku ya MaandamanoJulai 7, Waziri Patrobas Katambi amezungumza usiku huu na kufichua sababu ya maandamano kufeli pakubwa. Kulingana na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kuna operesheni ilifanywa kimya kimya asubuhi ya leo na vikosi vya usalama ambayo ilifanikisha kuzuiwa kwa maandamano makubwa ya aina yoyote leo kutokea.
Chi
Ni operesheni gani hii Waziri Patrobas Katambi anaiongelelea? Na ni nini hiki Katambi amefanya kilichopelekea maandamano kuisha kabla hata kuanza? Vile vile ujumbe wa mwisho wa Waziri Patrobas Katambi usiku huu kwa waandaaji wa maandamano utakushangaza na kukuacha mdomo wazi. Lakini kabla tuangalie taarifa hizi zote, nimegundua wengi wenu mnasikiliza habari kabla ya kulike na kusubscribe. Hivyo basi leo chukua sekunde yako moja kwa hisani yako, like video hii kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Mtazamaji, maandamano yaliyopangwa kufanyika tarehe 7 Julai hayakufanyika, na usiku huu Waziri Patrobas Katambi anasimama mbele ya wanahabari kuelezea sababu na kile anachosema kilitokea asubuhi ya leo, jambo ambalo wewe mtazamaji haukulijua wakati likiendelea.
ni jambo
Kulikuwa na operesheni nzito ya siri ambayo iliendeshwa kimya kimya kabla ya sehemu kubwa ya Watanzania kuamka asubuhi ya leo. Na operesheni hii iliongozwa na vyombo vya usalama vikishirikiana na baadhi ya Watanzania. Katambi amethibitisha hilo usiku huu. Operesheni ya kimya kimya inadaiwa kufanyika kabla ya jua kuchomoza leo, ambayo anasema ndiyo sababu hakukuwa na maandamano ya aina yoyote yaliyofanyika siku ya leo Tanzania, si Dar es Salaam, si Dodoma, si popote pale. Basi operesheni hii ilikuwa ya aina gani hasa? Katambi hajatoa maelezo ya kina au ya urefu kuhusu kila kipengele.
alile
Alichosema waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi ni hiki: wananchi au baadhi ya Watanzania ambao hakuwataja jina walitoa taarifa kuhusu wahalifu waandaaji wa vurugu leo Julai tarehe 7, na vyombo vya usalama vya kiintelijensia viliweza kuchukua hatua haraka na mapema sana asubuhi ya leo na kwa ufanisi mkubwa kufuatia taarifa hizo za kiintelijensia zilizofikia vyombo vya usalama, akimaanisha ya kwamba watu wengi ambao walikuwa waandaaji wa vurugu za leo waliweza kukamatwa kabla ya jua kuchomoza. Nikimnukuu, alisikika akizungumza na wanahabari na kusema hivi: wananchi waliripoti wahalifu na tuliweza kuwakamata mapema sana, aliwaambia waandishi wa habari eneo la Ubungo, Dar es Salaam usiku huu, akiongeza, tuliweza kuwakamata wahalifu ili wafikishwe kwenye mfumo wa kisheria.
eni
Mtazamo huo, wananchi kama watoa taarifa na wahalifu kukamatwa kabla hawajatekeleza nia zao leo Julai 7, ndiyo maelezo rasmi ya serikali kuhusu sababu ya tarehe 7 Julai bila maandamano yoyote ya vurugu kushuhudiwa.
kupita
Operesheni anayoelezea Waziri Katambi haikutangazwa asubuhi ya leo. Hakukuwa na mikutano na waandishi wa habari wakati operesheni hiyo ya kamata kamata ikiendelea. Hakuna taarifa za kukamatwa kwa watu mahususi zilizotolewa wakati huo huo.
jiji
Jiji liliamka tu ghafla na kukuta vyombo vya usalama kila mahali, biashara nyingi zikiwa zimefungwa, barabara zikiwa tulivu kuliko siku yoyote ya kawaida ya Jumanne, na maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kwa wiki kadhaa mtandaoni hayakufanyika kabisa. Sasa tuongeze kile ambacho jeshi la polisi lenyewe jioni hii limesema, kwa sababu kinaendana na kauli ya Waziri Katambi kwa namna muhimu sana.
sasa
Katika taarifa rasmi kwa umma iliyotolewa leo tarehe 7 Julai mwaka huu kutoka makao makuu ya polisi jijini Dodoma, jeshi hilo la polisi limezungumza moja kwa moja na wananchi wa Tanzania pamoja na waandishi wa habari wa kigeni.
tari
Taarifa hiyo ilikiri kupokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari na wananchi waliotaka kufahamu hali ya usalama nchini. Kisha ilihakikishia Watanzania na raia wa kigeni kuwa nchi ni tulivu na salama, kwamba wale waliokuwepo kwenye maonyesho ya Sabasaba leo waliendelea na shughuli zao kama kawaida pasi na usumbufu wowote wa maandamano, na kwamba wengine wengi waliendelea na shughuli zao za kila siku bila tukio lolote.
Taarifa ya polisi inaenda mbali zaidi kusema, ikionya dhidi ya kuenea kwa taarifa potofu kwenye mitandao ya kijamii, haswa ikiashiria kile inachokieleza kama ripoti za uongo zinazosambazwa mitandaoni. Inaonya kwamba kusambaza taarifa potofu kuhusu maandamano ni ukiukaji wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2015 inayobeba adhabu ya kifungo cha hadi miaka 16.
Ya
Hata hivyo, jeshi la polisi inawahimiza raia wa Tanzania kupata taarifa sahihi kutoka kwa vyanzo rasmi vya usalama badala ya kutoka kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii.
hata
Hata hivyo, mtazamaji, taarifa hiyo ilisainiwa na msemaji wa jeshi la polisi kutoka makao makuu ya polisi Dodoma. Ujumbe huu wa polisi ni ujumbe wa moja kwa moja kwa kila mtu aliyetumia wiki mbili zilizopita kuandika, kushiriki na kukuza mazingira karibu na Julai kupitia taarifa za uongo, na kwamba gharama ya kisheria ya kile walichokuwa wakifanya ni miaka 16.
na Upande
Upande mwingine, Waziri Katambi pia ametoa kile anachokiita kama ujumbe wake wa mwisho kwa watu walioandaa na kutangaza maandamano ya leo. Akisimama mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam usiku huu, alisema nikimnukuu, wale wanaoamini utawala wa nchi hutokea kupitia maandamano ni makosa. Nchi inaongozwa kupitia utaratibu, sheria na utawala na wala si maandamano. Nchi inastawi inapokuwa na uchumi mzuri, hapo ndipo tunapoweza kupata fursa za ajira. Uchumi wenye amani huunda uchumi na uchumi huunda ajira. Kisha waziri akaongeza kwamba ikiwa Tanzania itabaki kuwa na amani, uchumi utaendelea mbele kukuwa na fursa za ajira zitafuata. Hilo ndilo neno na ujumbe wa mwisho wa Waziri Katambi kwa waandaaji wa maandamano usiku wa leo. Si tishio, si onyo kuhusu kukamatwa, bali ni hoja ya kiuchumi. Ikiwa hilo linatokana na lugha ya vitisho ya jana hadi lugha ya maendeleo ya usiku wa leo, inaonyesha imani ya kweli kwamba leo imekwisha, au urekebishaji upya wa ujumbe kwa hadhira ya kimataifa inayoangalia mwenendo wa Tanzania wiki hii.
ikiwa
Ni jambo ambalo kila mtazamaji atalisoma na kulitafsiri tofauti. Kile ambacho sasa hivi hakina utata ni matokeo. Hata hivyo, mapema leo Dodoma ilikuwa na polisi kwenye doria za miguu na biashara zimefungwa nusu.
hata
Kariakoo pia ilibaki imefungwa kwa muda mwingi wa asubuhi, na mahali fulani katika saa za kabla ya alfajiri operesheni ya utulivu ilipitia miji ya Tanzania kimya kimya bila Watanzania kujua na kuondoa uwezo wowote wa haraka wa kuchukua hatua zilizopangwa mitaani uliobaki baada ya wiki mbili za kukamatwa, maonyo na kupelekwa kwa usalama.
ilipitia
Operesheni ya kimya kimya kabla ya alfajiri ambayo inadaiwa ilikamata waliopanga kufanya uhalifu leo iliweza kuzuia maandamano kufanyika leo.
wata ina
Mtazamaji, tutaendelea kufuatilia kila hatua kadiri Tanzania inavyosonga mbele baada ya tarehe 7 Julai, na pindi tu kutakapokuwa na tangazo rasmi kuhusu hukumu ya Tundu Lissu, taarifa mpya kuhusu watu waliozuiliwa, yoyote kuhusiana na masuala yoyote yaliyotokea siku ya leo au tamko lolote zaidi kutoka kwa Katambi au jeshi la polisi kuhusu operesheni hii ya kamata kamata iliyokamata wahalifu waliopanga kufanya fujo leo, tutaweza kukuleteeni hapa hapa taarifa hizo mara moja.
majibu.
Nikikamilisha habari hizi, nijuze mtazamo au maoni yako upande wa comment section. Vile vile like video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele.